Habari ya jioni watazamaji, na karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akiwa pamoja na baadhi ya viongozi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, leo ameendelea na Women Empowerment Program kule maeneo ya Kajiado County. Alianza na kule Kajiado West na akamalizia na kule Kajiado Central. Lakini wakati Kithure Kindiki anaendelea na hizi empowerment program sehemu tofauti hapa nchini Kenya, kuna changamoto kadhaa ambazo amekuwa akikumbana nazo. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, vile ambavyo Kithure Kindiki amepokelewa, hajapokelewa na watu wengi. Yale mapokezi yalikuwa ni duni. Watu wengi ni kama hawakuwa wanajua Kithure Kindiki anaenda kule maeneo ya Kajiado siku ya leo, na hata kama walikuwa wanajua, basi tunaweza kusema ya kwamba walikataa na wakasema ya kwamba hawataki kujihusisha na huyu naibu wa rais pamoja na viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza. Leo tumeshuhudia empty seats. Watu walikataa kuhudhuria. Wale walihudhuria tu ni wachache. Hata ukiangalia yale mandhari ambayo ule mkutano ulikuwa unafanyika siku ya leo, hakukuwa na watu wengi. Na watazamaji wangu, mnajua hii ni ngome ya kisiasa yake Rigathi Gachagua. Sasa hivi kule Kajiado County, Rigathi Gachagua ako na umaarufu zaidi kuliko viongozi wengine. Na ndio unaona inazidi kuwa changamoto kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kupokelewa kwenye hizi ngome za kisiasa zake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kule siku ya leo watazamaji wangu, kando na kuwa hajapokelewa vizuri na watu wengi hawajajitokeza, hata wale ambao wamejitokeza watazamaji wangu, wao wanasema ni one term. Baada ya mikutano kukamilika, watu wa bodaboda wao ndio wameongoza na kuanza kuimba nyimbo wakisema ni one term. Hata kama wamepewa empowerment program, wamefanyiwa maendeleo, lakini bado unaona wimbo ni ule ule, one term. Kama kuna jambo ambalo watazamaji wangu limekuwa ngumu viongozi wa serikali ya UDA kulidhibiti sasa hivi ni huu msemo wa one term. Ni sawa kuna wale wanasema two term, lakini one term sasa hivi imejaa kwenye vinywa vya Wakenya wengi, kwa sababu wanaamini hii serikali mahali imefikia sasa hivi ni kama imeshindwa kufanya kazi na hakuna haja ya kuchagua hii serikali kwa muhula wa pili. Hebu jione vile ambavyo wanabodaboda watazamaji wangu wamefanya siku ya leo kwenye ule mkutano wa Kithure Kindiki. Usidhani ya kwamba ni mambo yangu tunazungumza hapa ya kumsingizia eti amefukuzwa ama akakuwa heckled. Nataka wewe mwenyewe uweze kudhibitisha uone vile ambavyo watu wa bodaboda wamefanya kwenye ule mkutano wa Kithure Kindiki kule Kajiado County siku ya leo. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumesikizana na Mheshimiwa Memusi, tukirudi Nairobi tuende tutafute pesa tukuje tujenge hiyo daraja tumalize. Si leo serikali imefika Kajiado ama namna gani jameni? Na Memusi sasa ni mtu ya serikali. So tunashikana na my brother next week tuende tutafute pesa tumalize hiyo daraja ama namna gani jameni? Vile vile mheshimiwa alikuwa wakati mlikuja kama Kajiado County pale Karen kwa makao ya naibu wa rais, mlinieleza mungetaka boreholes Mnataka maneno ya small dams na dam mbili kubwa hizo mheshimiwa ametaja pale Namanga Dam na ile ingine ya kusaidia hii pande ya Isinya Kitengela. Nimeambia mheshimiwa nipatie muda kidogo, bado nakazana na hiyo kibarua mlinipatia niwatafutie hiyo dam mbili, ndio basi deni iwe kwenu sasa. Ama namna gani jameni? Si mliambia nikazane, nisukumane na rais, tusukumane na kila mtu, tutafute hiyo damu mbili kubwa na hii ndogo ndogo kidogo na boreholes per ward. I want to assure you Mheshimiwa Memusi will support you in that program, and already for the boreholes and the small dams we've got some money. We are just now looking for the money for the big dams, which we are still hoping we'll get in the shortest time possible. Kwa hivyo wenzangu, hapo ndio tumefikisha maneno ya maendeleo. That is the work we do for you every day. Na hiyo ndio kazi yetu kama viongozi, na hatulalamiki kwa sababu mlituchagua tufanye hiyo kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Unajua sasa iko timu ingine huko nje ati wanataka kuvuruga maneno ya Kenya hapa. Kazi yao kutoka asubuhi ni kuhubiri ukabila na kugonganisha kabila hii na kabila hii ingine. Tukifanya hivyo tutaharibu nchi yetu jameni.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kajiado County. Na vile ambavyo umesikia hao wananchi wakiimba two term, huu ni ujumbe kwa serikali ya Kenya Kwanza. Huu ni ujumbe kwa William Samoei Ruto. Anastahili kujua maoni ya wananchi pale ground. Wananchi wanahisi vipi kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza? Wanafurahia ama bado hawafurahii? Kwa sababu Kithure Kindiki alitarajia kwamba haya ni maeneo ambayo angepokelewa vizuri, watu wangejaa kwa wingi, lakini imekuwa ni kinyume sana na matarajio yake. Watu ni kama yani hawana shughuli, wao tu waliendelea na shughuli zao, biashara zao, ili hali kiongozi mkubwa kama naibu wa rais pamoja na kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa pamoja na spika wa bunge la kitaifa wote walikuwa kule Kajiado. Pia kulikuwa na waziri Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa ndani ya huu msafara wa kufanya empowerment program kule Kajiado County, lakini imekuwa ni jambo la aibu sana kuona ya kwamba bado wananchi wanaimba one term, wanapinga utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa William Samoei Ruto ni kama ameanza kupata picha kamili ya yale mambo ambayo yanawatokea hawa viongozi wake, ama vile ambavyo wananchi wanatoa maoni yao kuhusiana na uongozi wake. Wimbo ni one term. Wananchi wanataka kufanyiwa maendeleo, wananchi wanataka kuongozwa vizuri, wananchi wanamtaka William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza ikomeshe abductions, extrajudicial killings, police brutality na pia ile shoot to kill order, ama ile order ambayo William Samoei Ruto mwenyewe alisema wananchi wapigwe marisasi na waumizwe miguuni. Wakati serikali inatoa amri kama hizi, ndio zinaendelea kuwafanya wananchi waikatae serikali ya William Samoei Ruto na hata waingie kwenye maandamano, kwa sababu endapo sheria kama hizi zitatiliwa maanani na ziweze kutekelezwa, basi wananchi ndio watabaki wakiumia, na ni hawa wananchi ndio serikali inawategemea wakuja mwaka wa 2027 tena ije iwachague tena. Ni jambo ambalo wananchi wamesema hatuwezi tukakubali. Sisi tuko kwenye upande wa Rigathi Gachagua, sisi tuko kwenye upande wa one term. Na sehemu tofauti sasa hivi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, ni kama tu wanasubiri mwaka wa 2027. Kilio chao kimekuwa hakuna mtu wa kukisikia. Vijana wao wa Gen Z wanateswa wakipelekwa police station. Vijana wao wa Gen Z wanapigwa risasi, wanauliwa, hakuna haki ambayo inapatikana. So inakuwa ni serikali ambayo wananchi hawajapenda. Kuanzia mwaka wa 2022 mpaka mahali imefikia sasa hivi, kumekuwa na kasoro na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, mambo ambayo wananchi wamekuwa wakiyapinga. Kando na mambo ya gharama ya juu ya maisha, kuna mambo mengine kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea yanawafanya wananchi waone huu ni utawala ambao hauwajali wananchi, ni utawala ambao ulitaka tu kuchaguliwa na ulipoingia uongozini ukasahau kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji kuhusiana na haya mapokezi ya Kithure Kindiki ambayo umeona amepokelewa Kajiado County siku ya leo, ambapo nimekuelezea kumekuwa na empty seats. Umesikia wanabodaboda wakisema one term. Kithure Kindiki ameendelea kupeana promises. Sijui hayo matukio ya leo unaweza kutoa maoni gani wewe mtazamaji?
Hebu niachie maoni yako hapo wewe mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.